Mataifa ya Kenya na Zimbabwe yamekubaliana kushirikiana katika sekta saba za kiuchumi na jamii kama njia moja ya kuboresha uhusiano wa kidiplomasia. Na makubaliano hayo yaliafikiwa katika ikulu ya Nairobi ambapo Rais Uhuru Kenyatta alikuwa mwenyeji wa mgeni wake Rais Emerson Mnangagwa. Mwanahabari wetu Leila Mohamed ameshinda katika ikulu ya Nairobi na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Rais wa Zimbabwe Emerson Mnangagwa alipokelewa ikulu ya Nairobi kwa mizinga 21 iliyoandaliwa kwa heshima yake na jeshi la wanamaji nchini. Baada ya mapokezi hayo yanayotengewa viongozi wa mataifa ya kigeni, rais huyo alikagua gwaride lililoandaliwa kwa heshima yake na jeshi la wanahewa. Baada ya kikao cha faraghani, viongozi hao wawili walitangaza makubaliano waliotia saini mapema leo.
That our discussions have not only renewed our friendship and brotherly ties, but more importantly, they have reinvigorated our bilateral relationship.
The current new normal resulting from the current COVID-19 pandemic and the resultant suffering and disruption to our economic activities equally received our attention.
Zimbabwe imepongeza Kenya kwa kuikubali jamii ya Shona kuwa raia wa taifa hili, huku Rais Mnangagwa akisisitiza kwamba ana matarajio makubwa kwamba uhusiano kati ya Kenya na Zimbabwe utazidi kukuwa na manufaa zaidi.
The friendship between our two countries and peoples goes back to the days before independence, with many people from the Shona community who are now recognized and regularized as Kenyan citizens.
Kenya imeahidi kutumia ushawishi wake kimataifa kuishinikiza jamii ya kimataifa kuondoa vikwazo dhidi ya Zimbabwe.
Continue to emphasize our strong determination to continue with our support of Zimbabwe against the illegal sanctions that have been imposed on that country and continue to cause.
Kenya for this support and solidarity for Zimbabwe in the call for the unconditional removal of unilateral sanctions that were imposed on Zimbabwe by some Western countries.
Leila Mohamed, NTV.
Thank you very much, Your Excellencies, for those few remarks.